Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Mhubiri 5:18, Mhubiri 5:18 anasema basi haya ndiyo niliyoyagundua, jambo zuri na la kufaa kwa binadamu ni kula, kunywa na kufurahia matunda ya jasho alilolitoa kwenye kazi zake hapa duniani.
Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbe hata Mungu anataka ule, anataka unywe na anataka ufurahi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mtikise, mwambie furahi.
Furahi.
Mwambie furahi.
Furahi.
Mwambie usikae kwa unyonge.
Usikae kwa unyonge.
Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia tufurahi. Kama hujala, hujanywa, ukitoka hapa nenda katafute kakuku. Amen. Nenda katafute ka juice kazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilipost kitu Instagram, mtu akakomenta akasema, "Pastor, nilikuwa nimepanga kulalia chai na mkate, lakini ngoja nikanunue kakuku ka kienyeji." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ni haya haya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shida zipo tu, haziishi. Haleluya. Hata ukijinyonga ukajimaliza, haziishi. Utakufa, utaziacha. Bwana asifiwe sana. Kwa ni afadhali kale kamuda kadogo unakokapata, enjoy, furahi, be happy, rejoice. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama jirani yako hana furaha, mtikise, mwambie hebu furahi bwana. Daudi akasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Mwambie nyumbani kwa Bwana ni mahali pa kufurahi.
Amen.
Mwambie nyumbani kwa Bwana ni mahali pa kuona raha. Ni mahali ambapo tunakuja tunatua huzuni zetu. Ni mahali ambapo tunakuja tunatua machozi. Kwa hiyo ukija nyumbani mwa Bwana furahi.
Amen.